Guys, a warm welcome to my YouTube channel. My name is Christine. Guys, mbunge wa Dagoretti Simba Arati ameweza kuregeshewa shilingi 100,000 alizokuwa amechanga katika kanisa moja la Kikatoliki parokia ya Nyamwaga iliyoko kwenye kaunti ya Kisii. Simba Arati ambaye anatarajiwa kuwania kiti cha ugavana kwenye kaunti hiyo ya Kisii alikuwa miongoni mwa wageni rasmi waliokuwa wamealikwa katika hafla hiyo ya ufunguzi rasmi wa kanisa la parokia la Nyamagwa kwenye kaunti hiyo ya Kisii. Na wakati alipopewa nafasi ya kuzungumza, alianza kusuta wale watu wengine kulingana na watu waliokuwepo kwenye kanisa hilo, na jambo hilo ambalo usimamizi na ukuhani wa kanisa hilo haukufurahishwa, basi wakamwamuru aweze kutoka nje. Na inadaiwa pale ambapo alipoweza kutoka nje, aliweza kuhutubia wale supporters wake waliokuwepo pale, na jambo ambalo alionekana kusuta ukuhani wa kanisa hilo, jambo ambalo halikuweza kuchukuliwa vyema na ukuhani wa kanisa la parokia ya Nyamagwa, na wakatishia kuwa wangemregeshea pesa alizokuwa amechangwa. Basi leo hii imethibitisha kuwa pesa hizo shilingi 100,000 zimeweza kuregeshwa kwa mbunge huyo wa Dagoretti Simba Arati. Amekwisha pokea pesa zake alizokuwa ameweza kuchanga. Na jambo hili aliwe funzo kwa wale wanasiasa wote wenye mirengo mbalimbali, wana tabia ya matusi, wanafika kanisani, wanasahau kuwa kanisa ni hekalu la Mungu. Wanafaa waende pale kwa heshima na kwa unyenyekevu. Na kanisani unaweza kupata mambo mawili, unaweza kupata baraka ama upate laana. Na wananchi ama wale waumini wanapofika kanisani, wao wana shida mbalimbali, wana matatizo mbalimbali, wanafika pale ili waweze kuzungumziwa. Mioyo yao inakuwa imeshuka, wana mambo mengi, wanataka kutiwa moyo. Lakini wewe unapofika pale, unapewa ile kipasa sauti, unaanza kutoa maneno ya kusuta mirengo mingine, unaanza kusuta wale wapinzani wako, unaanza kusuta wale watu wengine. Mambo hayo yamekuwa yakifanyika katika mirengo yote ya kisiasa, na natumai kuwa itakuwa funzo. Hata kama wewe uko na pesa, wewe ni mwanasiasa uko na pesa, ukifika mahala pa ibada, wewe fuata ile protocol, fuata zile heshima, sheria na kanuni za kanisa hiyo. Siasa nani na nani ipigiwe kule nje, si nyumbani pa Bwana ama hekaluni pa Mungu. Natumai kuwa mambo haya ya wale wanasiasa wengine wataiga mifano na watakoma mambo ya kupeleka zile siasa kanisani. Na pia Askofu Joseph Okwema ameweza kuwaonya ya kwamba waweze kuacha mambo ya kupeleka matusi na kusuta wengine kanisani, sio vema. Kanisani ni nyumba ya Mungu na ni nyumba ya Mungu sharti iweze kuheshimiwa. Na pia wanasiasa hawa tumeshuhudia mara mingi kwenye matanga wamefika pale, watu wamefiwa, nao hawajali, wanapeleka zile siasa zao kwenye matanga, wengine wanapigana na wanapigana mbele ya maiti. Mambo hayo tumeweza kushuhudia katika jamii, tumeweza kushuhudia katika miongoni mwetu. Hiyo ni tabia mbaya na hiyo ni kukosa heshima. Sharti ibada ama ukuhani uweze kuheshimiwa. Sijui wenzangu mna mambo yepi kusema kuhusiana na swala hili zima, kuhani wa parokia ya Nyamwaga kuweza kumrudishia Simba Arati pesa zake shilingi 100,000 alizokuwa amechanga kwa kudai kuwa alikosa heshima. So guys, for more info and update, you are requested to subscribe. My name is Kiri.